Bwana Dadi Manyolo, mambo vipi?
Ah, salama tu.
Uko poa kabisa?
Kama yuko unavyoona.
Bwana, huko unapiga vitu vyako hapo uongo? Eh?
Bwana, kabla ya yote leo naweza kusema nimecheza na akademia ambayo inajielewa. Akademia ambayo hii ndio hivi tunavyotaka sisi. Sio kila siku Yanga tukutane na timu dhaifu nini, a a. Tunahitaji timu kama hizi ambazo zilizidi kutupa motivation fulani ya upambanaji. Hii akademia ambayo tumecheza nao leo hii, nikikwambia tu ukweli, ni akademia ambayo imenyooka. Ni akademia ambayo ina upinzani. Kwanza golikipa ana footwork nzuri. Umeelewa? Ukiangalia wachezaji wanajituma kwa usahihi. Kwa hiyo japo tumeshinda goli moja, lakini kuna kitu wametuonyesha kwamba tusijisahau. Umeelewa? Haya mashindano ya FA, hasa kama hii timu ya TMA ni timu ambayo yani wamekuwa kisaikolojia, wamekuwa kisoka na wamekuwa kituo, yani ukizungumzia kituo cha akademia ni kama hicho tunachokitaka sisi.
Labda pengine umeona tofauti gani kati ya hii timu ya ambayo umecheza nayo leo katika kombe hili la CRDB pamoja na timu za ligi kuu, tofauti yake uko wapi? Maana umesema unatamani kuona kwamba unacheza na timu ambazo zitawapatia challenge, pengine labda utofauti wake ukoje?
Utofauti ni mkubwa sana. Kwa sababu gani? Cha kwanza ni watoto wamecheza kituo zaidi, yani kwa malezi ambayo wamefundishwa kama ni tuseme yani ni shule. Kwa hiyo wamefuata principles zote za shule, wamekuja kuonyesha kwamba sisi ni kituo, japokuwa tuko wanashiriki daraja la kwanza ukiangalia wao. Unaelewa? Kwa jinsi ninavyowaona watafika mbali. Isipokuwa wamecheza na timu professional, wamecheza na timu ambao tuseme wamecheza na timu wakubwa. Unajua mkubwa siku zote ucheza naye, kuna wanasumbua sana mtoto. Kwa hiyo anatumia njia tu ya akili, tusisumbuane. Kwa hiyo leo wamekutana na wakubwa, wamesema nyinyi watoto mnajua kucheza, lakini ngoja tuonyeshe mpira kikubwa. Umeelewa? Nashukuru Mungu amenipa motivation fulani, yani kuonyesha kwamba mimi timu yangu japokuwa ni kongwe, timu yangu na wachezaji international na wachezaji professional, lakini kuna baadhi ya magepo unayaona. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu pia atakuwa amejifunza vitu fulani kupitia hao watoto. Umeelewa? That's why kwamba tuna game panapo majaliwa Alhamisi. Umeelewa? Lakini naamini kutokana na mapungufu ambayo tumeyaona humu ndani, mwalimu naona atayafanyia kazi, umeelewa? Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu yetu itafika mbali, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kama kipindi cha nyuma, wiki kama mbili tatu zilizopita, tulikuwa tu wako draw, tulidraw karibia mechi tano, umeelewa? Lakini tukasemwa sana, tukaimbwa sana, lakini pia tumejifunza kupitia haya haya masuala ya draw, na tumejifunza kwa kupitia hii timu ambayo tumecheza nayo Academia, umeelewa? Lakini nizungumze kitu kimoja, sisi tunasemwa, tunapigwa mawe, tunaambiwa bwana ni wazee wa draw, tunaambiwa sisi wazee wa kununua magoli, lakini lazima niongee tu ukweli. Unajua siku zote kizuri kipe sifa yake, kibaya kiache. Sisi tunasema kwa mazuri, tunasema kwa mabaya, lakini ndo ligi yetu imeamua hivi.
Labda pengine sasa tukiachana hili kombe ambalo ni la FA, tuongelee kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaona watani zenu waliokuwa wanawavuta shati Simba Sport Club. Mechi ya juzi nao wamesuluhu dhidi ya TRA. Gap limeendelea kuwa ni pointi 5 sasa, tofauti na ambavyo walikuwa wakitamani wao kuona inakuwa pointi 1 ama pengine mnalingana pointi zaidi. Unahisi labda kwa kupoteza kwao kwa mchezo huo kutoka sare hii inawapatia Yanga nguvu ya kuendelea kupambana ama pengine bado mna mashaka na watani wenu kwa sababu huwa wanadondoka alafu wanainuka?
Naweza nikasema ligi ya mwaka huu ni ngumu kwa sababu gani? Sizungumzii tu watani wangu, lakini pia nazungumzia soka kwa ujumla, yani ligi yote ya NBC. Sasa hivi ukiangalia hata timu ndogo zinakamia sana timu kubwa. Umeelewa? Aso ukiangalia sisi Young Africans tunakamiwa na timu ndogo, ukiangalia hata watani wangu pia wanakamiwa na timu ndogo, lakini ndio tunahitaji yani challenge ya timu ya ligi kama hivi. Ligi ndio inatakiwa kama hivi. Sio kila siku Yanga, sio kila siku Simba, hapana. Tunahitaji motivation fulani ambao the way ukikata mshabiki unasema kweli hii ligi ni ya moto. Umeelewa? Sisi ligi yetu mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 4. Umeelewa? Lakini kwa nini? Tumepambana, tunahangaika kwa sababu sisi mashabiki ndio tunapaza sauti, sisi mashabiki ndio wenye hisia ya kwanza. Kwa sababu shabiki timu ikifanya vibaya, cha kwanza unachekwa nje, cha pili unaumia kutoka moyoni, cha tatu unafikiria narudi vipi nyumbani. Otherwise kama unakaa mbali Goba, unakaa wapi, labda unakaa Mbagala, umeelewa? Lakini ni moja ya timu yetu, tumeamua kujitoa kwa ajili ya timu yetu. Lakini yote kwa yote ni changamoto Ligi. Kutoa draw kwa sisi Yanga kipindi cha nyuma, kutoa draw kwa watani wetu Simba ni mojawapo ya changamoto ya timu, lakini kila mtu ajipambanie mwenyewe. Kama sisi tumeamua kujipambania toka tulivyoanza kutoa draw, tukaanza kushinda goli tatu, tukaja tena goli tatu. Kwa hiyo mimi naamini ushindi huu ambao tumeanza nao ndo tunaendelea nao, sio kama ushindi huu ambao tumeanza nao basi tutadolola, hapana. Na ndio maana nikasema mechi ya leo pia imetupa motivation fulani ya kuangalia mapungufu yetu yako wapi. Imetupa yani sisi mashabiki kuangalia mchezaji fulani ambaye huyu mchezaji anaweza akaipambania Dar es Salaam Young Africans. Lakini yote kwa yote kwamba mashabiki popote walipo, hii ni timu yao. Tusiogope kuchekwa, tusiogope kung'ong'wa, kwa sababu ukiangalia miaka 10 na miaka labda 5 ya nyuma iliyopita, sisi mashabiki tulisemwa, wazee wa mabakuli, lakini tulipambana na Yanga yetu. Lakini lazima nizungumze kitu kimoja nieleweke. Sisi tupo kwa ajili ya kuitetea timu zetu. Mimi nipo kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga Manywele. Naipenda Yanga toka moyoni, nimeanza na Yanga toka muda mrefu sana. Mpaka hapa sasa hivi tunakula kuku kama unavyomuona. Tuna enjoy kwa sababu acha tu enjoy. Ukweli tumepitia magumu, tumepitia changamoto nyingi sana. Sasa hivi tumejipata, wacha tule dodo. Kwa hiyo yeye kama yeye ana draw na sare ni yeye, sisi hatuangalii, sisi tunajipambania sisi kama sisi.
Kwa hiyo ushauri wako waandamane.
Ushauri wangu waandamane kuanzia sasa hivi.
Yaani mashabiki waandamane kwa ajili ya viongozi wao.
Waandamane, ikiwezekana Mangungu timua, ikiwezekana hata ule Mo yule ambaye anatengeneza mabango mpaka nyuma ya shati huku. Hayana maana. Kikubwa ndani ya pichi fanya kazi. Sisi tuna engineer ambaye anapambania timu.